Hmm? Twende. Merry Christmas everybody, karibuni sana The Plug Chat ndani ya TVE. Mimi ni Shashaliz Thomas underscore Shasha Tom underscore Magi kwenye mitandao ya Instagram pamoja na Facebook Shashaliz Thomas. Leo ndani ya Plug Chat tunaye Director Sam pamoja na dansa mkubwa kutoka Marekani anaitwa Tetiana. Inakuwaje mazee?
Ah, shwari tu za Christmas.
Uko poa?
Tuko poa kama hivi. Leo ndipo ndani ya mjengo ETV ndio.
Si ndio? Yeah. Ni director.
Director ndiyo Samisebumba.
Una direct muziki tu pamoja au filamu peke yake au kitu gani una direct?
Segumba anafanya vitu vingi.
Yeah.
Kwanza mimi na direct music video ambazo kwenye music video na direct secular music, nafanya gospel, na direct pia nyimbo za asili Afrofusion.
Yeah. Ndio.
Na pia na direct film, na pia ni mtunzi wa miswada. Naandika filamu, naandika pia vitabu, naandika pia tamthilia. Kwa hiyo Segumba, unapozungumzia Segumba ni multipurpose, mtu ambaye anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwenye industry hii ya tasnia yetu hii ya filamu na muziki pia.
Yeah. Kuna ugumu gani kumdirect msanii mkubwa kama Zigamba, Gabo Zigamba? Kuna ugumu gani?
Kwangu mimi sidhani kama kuna ugumu kwa sababu mimi ni kama kasuku, nabadilika kutokana na mazingira yanavyokuja. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu kama Gabo unatakiwa kuwa smart kichwani na kujua huyu mtu profile yake ni ipi na amefanya kazi gani, unaangalia kazi zake na namna gani wewe unatakiwa ufanye kitu ambacho kinakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi huwa namsoma msanii, naangalia profile yake yukoje, na pia najua kuna kitu gani ambacho mimi naweza nikakiongeza kwenye career yake. Kwa hiyo mimi huwa hainipi shida kwa sababu nabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo kwangu mimi ni rahisi sana.
Unapoaminiwa na mkongwe kama Rose Muhando, kwanza ushai kufanya naye kazi?
Dadangu Rose Muhando nimefanya naye kazi mbili.
Yeah.
Kazi ya kwanza nimefanya naye inaitwa Ombi Langu video, ambayo mpaka saizi Instagram nani YouTube ina viewers karibia milioni 5 kwa inaenda.
Ndio. Yeah.
Kazi ya pili inaitwa Siki na Sifongo.
Ndio.
Cha pili kufanya kazi na wakongwe au kama dada zetu kama kina Rose Muhando, kwanza kwangu mimi ni kitu cha faraja sana kwa sababu ni wasanii ambao tangu kipindi tunakuwa tukiwa wadogo ni watu ambao tulikuwa tunawatazama, wamejenga heshima kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wanaofanya upande wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni unapopata nafasi ya kuaminiwa na mtu kama Rose Muhando inakuwa ni kitu kikubwa sana, na natakiwa ufanye kazi yako, utumie nguvu yako, akili na jitihada zote kuziweka kwenye kazi yake ili uweze kufanya kitu ambacho mwisho wa siku kitaleta manufaa kwenye jamii.
Linasanga ana mchango gani kwenye udirector wako?
Dadangu Linasanga ni mtu ambaye kwanza naheshimu kile ambacho alikifanya kwangu, kwa sababu naweza kusema yeye ndo alinitambulisha kwenye tasnia hii ya filamu, nani tasnia hii ya music video kama director.
Yeah.
Na video yangu ya kwanza ambayo Nikoleza nilifanya naye ndio ilinileta mimi kwenye tasnia ya udirector na ikanitambulisha na kunifanya nikawa mkubwa.
Video ipi umeifanya na iliyokuleta ya Sanga?
Video ambayo nilifanya ni Koleza, ile Koleza.
Ehe.
Ya, ndio video ambayo nilifanya, ndio video yangu mimi ya kwanza, na ni mtu ambaye aliniamini akanipa kazi na sikumwangusha, na ni kazi ambayo ilinileta kwenye tasnia.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yangu na ni mtu ambaye namheshimu sana.
Nje ya tasnia unajishughulisha na shughuli gani ambayo inakuingizia kipato nje ya tasnia?
Segumba ni mkulima nje ya tasnia, anafanya shughuli za kilimo, ni mkulima wa vitunguu.
We.
Mimi nalima vitunguu Rwambuni, kuna sehemu moja huko kuna kijiji kinaitwa Nyanza. Kwa hiyo mimi hata Nyanza Rwambuyuni hapo naingia.
Wapi uko Nyanza? Wapi? Nyanzwa.
Kwa hata mimi nawashauri, hapana, ni mkoa wa Iringa, ni mpakani mwa mkoa wa Iringa na Morogoro.
Okay. Dar es Salaam hii hii ndio inaitwa Mbuyuni.
Ndio Rwambuyuni, na ni sehemu ambako tunaweza kusema kwa East Africa ndio sehemu ambapo panafanyika uzalishaji mkubwa wa vitunguu. Kwa hiyo hata kwa wasanii wenzetu pia mimi nawashauri ni vema kuwekeza kwenye masuala ya kilimo, na especially ukija kwa mfano kama serikali zetu hivi zina support sana sasa hizi kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo mimi najishughulisha na masuala ya kilimo cha vitunguu nje ya tasnia.
Ili kuvuka mipaka ya kwenda international, malengo yako ni yapi?
Kwenye upande wa kukua international kwenye tasnia yangu, mimi nadhani kitu ambacho nakifanya najaribu kutafuta watu kadhaa, na kwa mfano kama leo tumekuja na mgeni ambaye ni Tetiana.
Yeah.
Yeye ni dancer, ni professional dancer ambaye ametokea Ujerumani, lakini pia anaishi USA kwa muda, ataenda hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kutengeneza hizo connection ili tuweze kufikia malengo ya kuweza kupeleka tasnia yetu international, na naamini kwa njia hizi ambazo tunazifanya kuna mahali Naona kabisa nitaenda kufika. Kwa hiyo kikubwa ni kutokuwa na woga na hofu kujaribu kukutana na watu wa nje, kwa sababu unapojaribu kufungua milango na kwenda nje zaidi, unapata fursa pia, unapata exposure ya kuweza kujifunza vitu kutoka kwa watu wengine pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo najitahidi kufanya kwa njia hiyo ili niweze kufikia malengo ya kufika international, kufanya collaboration na watu wengine kutoka mataifa mengine pia.
Unadhani wasanii wetu wa music pamoja na filamu ni kitu gani kinawakwamisha kufika international?
Kujitoa, kujifunza, uthubutu ni vitu ambavyo ukiwa navyo vinaweza vikakufikisha mahali, na ukivikosa vinaweza vikakulet down ukajikuta unafeli.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ni kwamba unapokuwa kwenye sanaa hupaswi kuhofia kitu, unapaswa kuwa na uthubutu wa kujaribu vitu. Kujaribu vitu. Kwa mfano mimi naweza kusema kuna short film tumeifanya na kaka yangu Gabonzigamba ambayo inaitwa Mwamwindi, ambayo nahisi mwakani Mungu akijalia itatoka, na tulikuwa tumeisubmit.
Ndio.
Kwanza lengo la hiyo short film tulikuwa tumeifanya ilikuwa ni kuipeleka Netflix. Netflix walikuwa na project yao ambayo ilikuwa wanataka stories from Africa waweze kuziwekea budget na waweze kuzishoot. Kwa hiyo sisi tulifanya ni short film ambayo ni historia ya kweli ilitokea Iringa, na tukaisubmit Netflix, iliingia top 50, mwishoje ikaingia top 40, ikaingia 30, top 20, tukaishia top 10.
Ndio.
Baada ya kuishia hapo top 10 hatukuweza kutoboa kuingia top 5. Ikawa filamu yetu imeishia hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumeisubmit tena kwenye Moscow Film Festival ambao tunasubiri Januari, maybe mambo yanaweza kaenda sawa. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni kitu ambacho mimi nimekuwa najaribu kuvifanya vitu vingi vingi kwa wakati mmoja.
Sam ni mkulima, ni director. Unajigawaje kwenye hizi kazi zote tatu? Unajigawagawaje? Namna gani hapo unajigawa?
Kikubwa ni kutumia muda vizuri.
Yeah.
Tungali bado tuna nguvu tu vijana. Mimi naweza kusema ni mtu ambaye natumia muda mwingi sana kufikiri, natumia muda mwingi sana kusoma. Kwa hiyo siri ya ninachokifanya ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasoma sana.
Ndio.
Nasoma vitabu sana, najifunza sana. Kila siku mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo siri yangu ni hiyo, na ukijifunza vitu vingi ni rahisi sana kuvimanage hivyo vitu.
Okay, ulijuanaje na Tatiana? Ulifahamianaje wewe na Tatiana?
Tatiana, kwa sababu watu wa sanaa sisi wote ni kitu kimoja, tulikutana Instagram.
Ndio. We.
Tulikutana Instagram na
Nani alikuwa wa kwanza kumdm mwenzake? Shosho. Hi, hi.
yeye ndo alikuwa wa kwanza kunicheck mimi.
Aha.
Hey Sami, nimeona unafanya 1 2 3 hivi na hivi, niko interested na mimi pia nafanya 1 2 3.
Yeah. Ndio.
Japokuwa yeye ni professional dancing, lakini pia ni actress, ni teacher wa meditation na teacher wa dancing, hivyo anafanya vitu kadhaa, pia ni actress.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukutana combination yetu nikaona ni mtu ambaye tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo yupo Tanzania hapa kwa muda kidogo anafanya hizo dancing. Kwa hiyo watu ambao wanataka kufanya naye hizo combination collaboration wanakaribishwa, yupo. Ndio. Kwa hiyo mimi ndo mwenyeji wake na most hapa ndio.
Sam. Yeah. Sam na Tatiana. Je, ni wapenzi?
Hapana.
Mnaweza kuwa wapenzi?
Hapana.
Ngoja kwanza. Mbona umekanusha, umekataa mapema? Unaweza ikitokea mkawa wapenzi, mtakuwa wapenzi?
Ya, ikitokea wanasema ya mbeleni huwezi kujua kwa sababu I'm single, so lolote linaweza katokea.
Akakwambia. Aha. Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Nice to have you. Tatiana, welcome.